الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. وبعد, tunaendelea na tafsiri ya Qur'an ya Sura Ar-Rum, tukafika aya ya 28 38, na tunazungumza mara nyingi kwamba hizi ayat, aya 36 mpaka 38 zote zinasherehesha au inaweka wazi ambayo furaha tunaizungumzia siku zote. Kuna furaha Allah subhanahu wa ta'ala haitaki, na anatufundisha na tueleza kwamba furaha hii haridhii, na furaha nyingine Allah subhanahu wa ta'ala aniridhia. Na mara nyingi tumeeleza hili suala mpaka ikafika infaq, lakini ukisema tu, ukieleza mara fa'ati dhal qurba haqqahu wal miskina wa ibn as-sabil dhalika khairun lilladhina yuriduna wajha Allah wa ulaika humul muflihun. Yote haya baada ya kumaliza furaha inaeleza infaq, na katika infaq vile vile inarejea vile vile ishara ya tutahadhari na furaha ya ile furaha ambayo isiyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Na tukafika mahala fa'ala al-insan an yuraqiba ma fi dakhili nafsihi. Baada ya mambo mawili haya, furaha na kutekeleza zile hukuku zile, lakini mambo yote haya, furaha na kutekeleza hukuku, chanzo chake hasa kinakuja ndani ya moyo, ndani ya moyo. Basi itatambaa, itatambaa, itatambaa ndani ya moyo, baada yake itarupuka kwa kuonesha vitendo hasa. Sio inafahamika. Kawaida siku zote hakuna mtu anayejua ilmu al-ghaib isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Labda Allah subhanahu wa ta'ala anataka kumpa mja wake kama mitume au malaika au hata waja wake, kwa sababu Nabii Musa alayhi salam ni katika mitume watukufu na katika daraja kubwa sana Allah subhanahu wa ta'ala kampa. Lakini al-Abd salih, ngali maulama wamezungumzia sana hii Abd salih, wengine wanasema Nabii al-Khadr. Kuna maneno mengi wanazungumzia kuhusu habari ya Nabii al-Khadr, lakini kwa uhakika hasa kwa kauli iliyokuwa wazi na rajih, Allah subhanahu wa ta'ala akieleza jambo anaeleza kwa kutoa ishara, anaelekeza mahala. Ikiwa ni Nabii al-Khadr, basi Allah subhanahu wa ta'ala kama ni huyu, basi Allah subhanahu wa ta'ala ende mweka wazi Kwa mitume wote umewekwa wazi, lakini hapa akamficha, akasema abdan min alipomwambia Nabii Musa, la hawla wala quwwata illa alhasil katika sura al-Kahf ile alhasil Abd Salih ni wanasema maulama wengi ni katika watu wacha Mungu hali ya juu, lakini wanasema si miongoni mwa mitume. Wengine wanasema atainahu rahmatan min indina wa 'allamnahu min ladunna ilma qala lahu Musa hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma 'ullimta rushda qala innaka lan tastati'a ma'iya sabra wa kayfa tasbiru ala ma lam tuhit bihi khubra qala satajiduni insha Allah sabiran wala a'si laka amra. Kisa kirefu sana, lakini maksudia hapa sisi mazungumzo yetu ni mambo mawili, furaha na infaq, ambaye ayati hizi zinafatana. Faati dhal qurba haqqahu wal miskina wa ibn as-sabil, mpaka mwisho wa aya. Na mambo haya kama tulivyosema inaanzia mbali ndani ya moyo, halafu yanajitokeza kwa vitendo. Itatokeza tu kama uhai upo, itatokeza tu, hata ikiwa mtu anaficha namna gani. Fa'ala al-insan an yuraqiba ma fi dakhil nafsihi min hadha al-ihsas, yo binadamu achunge sana kilichopo ndani ya nafsi yake, aipatize mapema kabisa. Ikimwijia tu kitu hivi ya kupunguza zile infaq alivyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ikija tu mimi bwana fulani kapatwa na jambo fulani na mtu wangu karibu kabisa, lakini nataka nitoe udhuru. Unacho na uwezo na nini na kila kitu, lakini nasema nitoe udhuru. Ndani ya nafsi ile inakuja, nataka kutoa udhuru, unaishia mimi hiki kitu sina, unafahamu, inakuja ndani ya nafsi. Halafu unakwenda naye mpaka ukafika kwa yule mtu, akamwambia bwana fulani, akamwambia na akamwambia akhi, mimi na matatizo fulani na hivi na hivi na hivi. Kitendo inaanza ndani ya moyo, halafu inakuja sasa, inakuja dhahir sasa kwa vitendo sasa. Manake zile akwali na nini ni zote ni ile ni vitendo. Kwa hivyo mtu kwanza ikije ikitokeza jambo hili ndani ya nafsi, aialiji pale pale, aipige fikra pale pale, hili jambo hili vipi, hii infaqi hii au msaada huu nitakaotoa au maombi haya nayaambiwa, je, italeta faida gani na italeta hasara gani? Ikiwa haina msingi, ialij kabla ya ikiwa ina kheri na wewe ialij kabla ya kujitokeza. هذا الإحسان والشعور hasa idha utiya malan, ikiwa mtu kapewa mali. Mali ni fitna, fitna kubwa sana. Wafiran, mali ikiwa nyingi, au ilman gharizan, au ilmu kubwa. Manake kuna ilmu hasa ya undani, kuna ilmu ya kijuujuu hivi, lakini kuna ilmu ya ndani. Sasa ilmu ghazir ina mtihani kubwa sana, na siku zote tunaizungumzia hili suala. Ilmu ghazir hapewi mtu isipokuwa katunukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kumpa. Ama ilmu iliyokuwa juu juu, ilmu iliyoko juu juu watu wengi wanayo, watu wengi wanayo, lakini ilmu ya undani hasa ya ghazir na ni tabu. Ilmu ghazir ina tabu sana, maana yake kufuatiliza, na ina mitihani mizito inafahamika. Basi inaenea ilmu hiyo mpaka kwenye ibada, mpaka kwenye akhlaqi, mpaka kwenye muamalati, mpaka inakwenda sehemu mbali mbali. Sasa ikiwa ilmu hii kijuujuu tu hivi nakwenda kijuujuu tu hivi, ni mwepesi wa kutimilia. Lakini ilmu iliyokuwa ghazir bana, watu wengi hawaitaki hata kufuatilia. Si rahisi, si rahisi watu kufuatilia. Ikifika kiwango mahala ya kutaka kuzama, akwambia mi hapa nimefika hapa, siendelee zaidi kwa sababu nitapata huku matatizo na nitapata mitihani. Labda ilmu ghariz na ilmu ya kuna kushuru alilm na kuna lib alilm, kuna maganda ya ilmu, na maganda ina muhimu sana, muhimu muhimu, kwa sababu lib alulum, lib alilm yanake huwezi kuipata ila unaanzia kwenye
Kwenye kushur.
Kushur ni muhimu, tusizarau, lakini usitosheke nayo, kwa sababu lib iko ndani ina kazi yake na kushuri ina kazi yake. Hata mti huu, mti utakuta sima ina maganda juu, au sio? Uhai wote wa mti ule inapelekwa na ile maganda, na ukitaka kujua mti basi jaribu kuondoa yale maganda yote, halafu iache ile gogo lile wazi. Kuna miti mingine haichukui rauni, inakufa mara moja, na kuna miti mingine inapata chakula, utakuta ile chakula kinachochuma ina nguvu sana, basi utakuta ile ganda inaota kidogo kidogo kidogo, labda uianzie mbali, lakini ikiwa karibu karibu, baada ya muda kutokana na ile nguvu inaungana na khilafu inafanya kazi. Kwa hivyo kushuru ilm tusisahau, kwa sababu ndiyo maelekezo ya kutafuta lib alilm, na lib alilm huwezi kuipata isipokuwa ujipinde kweli kweli, uondoe kitu taasub. Hii taasub na maana tukasub na ganda mahala hutaki kutoka, ndio hilo hilo tu, hakuna nyingine. E bwana, wewe uko madhhab fulani, soma na madhhabi nyingine. Akamwambia mimi hapa hapa ndipo nkija huku nitakuja potea. Kwa hivyo bima naama Allahu alayhi, akipewa mali nyingi au ilm ghazir au qima sultanan au kachaguliwa kwamba ni kiongozi katika nchi au uyina fi wadhifa au kachaguliwa katika wadhifa la fulani hivi, yote hii ni neema. Au an'ama Allahu alayhi bi ayi neema, au Mwenyezi Mungu kampa neema aina yote ile, yasmu bi nas, ambaye yeye anawazidi watu.
Atahadhari na wadhifa hiyo au mali hiyo au ilmu hiyo, atahadhari sana naye, akimbilie kwenye nafsi yake kwanza kabla ya kutoka, kama tulivyozungumza. Ukajiona bi annaka afdal an-nas wa annaka fawqa an-nas, wewe ni bora wa watu na juu ya watu. Fahadha huwa maradhu al-farah al-asli, hii ndiyo maradhi ya asli ambayo iliyozungumza katika hayo. Shafahamika katika aya ngapi? Ya 30, 30. Wa idha massa an-nasa dhurrun da'u rabbahum munibina ilayhi thumma idha adhaqahum minhu rahmatan idha fariqun minhum bi rabbihim yushrikun. Ikiendelea, wa idha adhaqna an-nasa rahmatan farihu biha, ndiyo hii maana adhaqna farihu wa idha adhaqna an-nasa rahmatan farihu biha, tukiwapa watu rehma, neema yeyote vile, farihu biha, ndio tabia, anafurahia. Furaha ya hapa aliyoeleza Allah subhanahu wa ta'ala sio anaitaka, sio furaha anaitaka. Shafahamika? Maanake unafurahia kwa njia maasi. Ilmu ghazir ukipewa unafahamu, basi utafurahia, lakini haifanyi kazi. Unaweza kupewa ilmu ghazir, lakini ikiwa hukuifanyia kazi itakuwa upande wako ni hatari. Ukipewa mali unafurahia ile mali, lakini furaha yako huitekelezi, zile hukuku huitekelezi. Furaha hii haitaki Allah subhanahu wa ta'ala. Ukipewa uongozi, sasa uongozi hukuifanyia kazi, ukaifanyia kazi kwa maslahi yako ya binafsi, na wewe unapewa uongozi kwa maslahi ya umma, au sio? Unaifanyia kazi kwa maslahi yako wewe mwenyewe. Una uwezo wa kuomba ikatengenezwa hii barabara ikawa nzuri, watu wakanafika. Unayo uwezo huu, maanake unachaguliwa utazame ukasoro eneo unapoishi, au sio? Na matatizo ya wananchi. Lakini sasa wewe hukuifanya kazi hii, wewe kazi yako mfano tu hiyo, basi hiyo vile vile anaona vile kuomba na kuelekeza na kuwatakia watu maslah, anaona kama vile ni shida, furaha ile kutokufatiliza hili swala. Inafahamika vizuri ha? ويترتب على هذا الفرح البقي والظلم, معناته kuvuka mpaka na dhulma wa tughyan bimukhtalifi anwa', utaghi kwa namna mbalimbali, maasi kwa aina mbalimbali. Wewe ukipewa wadhifa, wewe kazi yako ni makosa tu, moja kwa moja makosa. Hata jambo la kheri ukilifanya basi utalifanya kidogo tu, lakini makosa matupu kabisa. Walishkal na mashakili mbalimbali. Yatihi faqirun fayatlibu haqa, anaweza kuja maskini akaomba kitu kwake msaada, naye na uwezo. Na fakiri yule, kuna fakiri namna mbili. Kuna fakiri ana istiqama na ana shida kweli, Na wewe unacho kitu kile unaweza ukamsaidia, lakini ukamdharau. Mbali yule fakiri ambayo anatafuta pesa ya kwenda pahala pabaya. Wengine wengi sana, na lazima jambo hili tunaambiwa tulichunge sana hili swala. Si kwamba maana yake kila mtu anayekuja unampa tu, kila mtu anayekuja unampa tu. Lazima uwe makini katika kuchunguza swala. Mara moja ile infaq, unaweza ukampa mtu infaq, halafu hiyo infaq ikawa na kali juu yako, na utashirikiana naye kwa lile jambo analolifanya. Kwa hivyo tuwe makini hili swala. Halafu akija kumwomba akaambia, min ajli dirhamin ajita, ni kwa ajili ya pesa wewe unanijia mimi, hakuna jambo lingine. Na ujeuri maana yake mdharau, ujeuri. Sasa yale maneno yale anaizungumza na anaitoa kumwambia yule fakiri yule, ile ni furaha katika moyo wake. Au watu wanatukanana, wale wahuni wanatukanana wazee wao na nini, utaona mambo ya puuzi kabisa. Sasa pale anaona furaha ile, lakini furaha ya hatari. Na kukapia yule mwenye kujua, mwenye kutaka kudai haki yake, furaha kumkwepa kwepa, furaha kumtolea maneno ya kumdharau. Aha, basi hii ndiyo furaha Allah subhanahu wa ta'ala. Hii furaha hii haitaki Allah subhanahu wa ta'ala, lakini furaha anaitaka Allah subhanahu wa ta'ala shukr. Shukr, mtu kafanyia jambo dogo tu, basi unaikuza ile kitu na hutaisahau, huisahau kabisa. Hii ndiyo furaha anayo ipenda Allah subhanahu wa ta'ala, na anaihimiza tuwe nayo. Na hata Mtume sallallahu alayhi wasallam kasema, man la yashkuru nnas la yashkuru Allah, ikiwa hukushukuru watu walikofadhili, waliokusomesha, waliokuwa na mambo mengi, basi huyu hata Mwenyezi Mungu hamshukuru. Kwa hiyo furaha Allah subhanahu wa ta'ala anaitaka ni shukrani, sio furaha ya kufurahia kitu ambacho wewe una. Na jana tukafika vile vile, kama mnakumbuka, tabdhir. Hii ni infaq vile vile. Tabdhir maanake kufanya matumizi haina mahisabu. Hiyo ni hatari. Watu wengi kabisa wanafanya mambo kama haya. Mwenyezi Mungu akishawapa ile nafasi, basi hana maanake mahisabu. Utakuta hata nyumbani kwake kuna fahamu, ananunua kitoyo bila kipimo, ananunua matunda bila kipimo, ananunua kila bila kipimo, kwa sababu anayo, unafahamu. Sasa utakuta anabikiza kwenye store, siku nyingine ndizi naoza, mananasi naoza, naharibika, halafu inazelewa na kwenda kutupwa. Au siku nyingine inapikwa chakula nyumbani zaidi ya matumizi yao ile, unafahamu, mwisho itaoza, itakwenda kutupwa. Hiyo ni israf, na nafaka namna hii, infaka namna hii ni haramu, haifai kabisa. Kuna watu maskini wanatafuta yale matunda, wanatafuta kile chakula, wanatafuta, hawana wala hajui. Kwa nini usifanye mahesabu yako wewe, ukala ukanunua vitu kiasi, na ile kinachozidi ukampa jirani yako, ukampa mtu aliyeko karibu yako, unafahamu. Hiyo aya hiyo Na tuelekeze tabia tusiwe nayo tabia ambayo ya uisrafu au kufurahia jambo ambalo la haramu. Na tukafika jana, kama nakumbuka, wa min tabi'i alladhina yafrahuna alfarah almanhiya anhu annahum yubtaluna bilfakhr. Na katika tabia ya watu wanafurahia mara kwa mara, ambaye furaha ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kaikataza, almanhiya anhu, imekatazwa furaha hiyo, annahum yubtaluna bilfakhr, wanapewa ibtila, mtihani kubwa sana kwa kujifakhirisha. Yeye anajifakhirisha jambo lolote, siku nyingine anaweza akajifakhirisha na jambo, maneno, vazi, mwendo na mwingineo. Haya, walkhuyala, na maringo, wanapenda sana hii maringo ambayo iko. Fayajaluna infaqa amwalihim fi lmaladhat, wakafanya kutoa mali zao katika mambo ya starehe, washahawat, matamanio, shahawat albatn, matamanio ya tumbo. Huna kipimo, hii tumbo yako inataka vile vile uipimie, sio iweke kama kiroba, kitu chochote unashindilia tunashindilia tunashindilia. Sheikh Salma anasema la taj'alu butunakum awiya khawfan alaiha an tasila awdiya, msifanye matumbo yenu ni kama viroba vile, kawa mara unakula hichi, mara unakula hichi, mara unakula hichi, mara kila wakati, kwa sababu ile muda ya binadamu tofauti na muda ya kuku. Kuku haathiriki kwa kula mara kwa mara, lakini binadamu muda yake inawekwa kwa kiwango maalum na time maalum, sio kila wakati tu unakula, kila wakati tu unakula. Shahwatul batn wal farj, na tupu ni hatari sana, hatari sana sana. Haya mambo ya vile vile roho ya farji hii ni hatari, na mtu mara moja anaweza akapata akazeeka haraka na akapata maradhi makubwa makubwa ikiwa unaachilia farji. Jamaa, hili suala asijikalifikirie kama ni tusi. Hapana, hiyo sio tusi. Laiti kama tunaeleza mambo wanayogundua wataalamu ndani ya farji, utakuta ukielezwa wewe utasema ni matusi, lakini si matusi, ni ilmu hiyo. Tumbo na farji, mtu ata awajhab walmalbas walmaskan, na mavazi na pahala pa kukaa. Najua watu wengi wakaona haya mambo ya mavazi haya yana uhatari na ni mtihani. Utakuta mtu bwana ana uwezo, ana nafasi, lakini bwana kanzu akivaa asubuhi, mchana haitaki tena, akivua haitaki tena, akivaa leo, kesho hata ikiwa haina taka haitaki tena. Kanzu imefuliwa vizuri sana, imepigwa pasi na nini, basi akivaa mara moja tu haitaki tena. Naona mimi kwa macho yangu tena watu lakini mambo kama haya vile vile walmaskan, mahala pa kukaa. Utakuta mtu mahala pa kukaa bwana, israf tupu, israf tupu. Utajitia mtu hata katika ile kusafisha nyumba, anasafisha ile nyumba kuvuka mpaka, kuna usafi. Wajua chakula uwe na kipimo, Farj iwe na kipimo, malbas kuvaa iwe na kipimo, maskan iwe na kipimo. Si kwamba uambiwe wewe uwe mchafu, uvaa nguo chafu kama vile la, lakini siwe tena kama jicho. Na maskan ni hali kadhalik. Wa idha anfaqa ala unas akharin fa innahu ala alladhina yudahinuna min alabid wa ashbah alabid min alhasham walkhadam alladhina yakununa lahu zina kazinati Qarun. Vile vile ataka mtu atahadhari sana mambo ya fanya kazi, yeye hajiwezi chochote. Kuna watu wengine hata ukitizama tabia za watu, ukitizama ukikaa na watu wengine, inaanza sehemu mbali ya fulani, ufanya kazi fulani, hebu nende ka uondoe kitu fulani pale, basi yeye atamwambia mwenzake pale pale, atamwambia nende kaondoe. Sijui umenifahamu. Sasa yale mafunzo yale, ukimwona mtu anafanya namna vile, akiwa na watoto au khadam, mwahi mapema, mimi nilikutuma wewe, na mimi ndiyo bosi wako, au mimi ndiyo babako katika watoto. Sasa kitendo kile inaanza kidogo kidogo. Kwa hivyo hapa ipo iwahi mapema, kama unavyojiwahi katika nafsi yako, ile nafsi inaweza ikakupeleka inaanza vitu kama hivi. Basi anza kabisa kuichunga ndani ya nafsi yako wewe mwenyewe. Basi kwa hivyo katika khadam, hadha huwa allati yakhta fiha an-nas, ambayo katika mambo kama haya huwa wanakosea watu katika jambo hili, wayadhlun, na khilafu huwa wanapotea. Fayaquluna hadha Qarun fi zinatihi wasat khadamihi wa hashamihi wa atba'ihi innahu unasun munfiq alladhi ya'ishu min malihi iddatu alaf. Sema kama huyo Qarun. Qarun ni kweli ana mali nyingi sana na ana khadam wengi sana wa kumtumikia, lakini na jambo kama hili wanasafiria mpaka leo watu wanasema huyu bwana ni muhimu sana huyu, kwa sababu watu wengi wanaishi chini yake, watu wengi wanaishi chini yake. Kama mfano wa Qarun. Qarun watu wengi wanaishi. Mfano, innahu nasun munfiq idha yaishu min mali iddatu alaf, watu wanaishi kutokana na mali yake maalafu wa watu. Minhum 300 ghulam, wanasema huyo Qarun alikuwa na vijana kabisa watu 300. Hiyo katika tarehe huwa watu huwa wanaandika, na halafu kishaandika watu na yale maandishi ile tarehe, maana yake walikuwa na ghulam vijana hivi ambayo hirimu kutafutwa hasa kama huyu urefu, mwili, nguvu, wanatafutwa, napewa maana yake mshahara. 300 ghulam wanaume hawa, wa 300 jaria, na jawari wale wanawake wa ya kazi 300 vile vile. Yarkibuna alkhuyul ala janibaihi, wanapanda farasi. Zamani ilikuwa hakuna gari, maana farasi ile walbughul, baghal, baghal ambaye si punda wala si farasi, inajulikana inaitwa baghal. Na farasi upande wa kulia na upande wa kushoto. Wal akharuna ala baghalat dhati launin ashbah, manake wanatafutwa wenye rangi nzuri kabisa, sio mkondofu, na wanalishwa wale mafarasi wale baghal wale wanalishwa kwelikweli, na wale vile vile wanatunzwa. Wa alaiha suruj min dhahab. Suruj ni yale matandiko yale, sarji. Zamani kama tulivyosema hakuna magari, basi punda yule anatengenezwa sarji. Labda mliwahi nyie kuona punda kule sehemu za Unguja, aha, matandiko sio matandiko.
Matandiko
Sarji ni inatengenezwa kama ubao hivi na nini, halafu inakuja matandiko. Sarji ile si
kama vigoda vigoda hivi vinaweka pembeni.
naam, inatengenezwa. Lakini hii sarji ya watumishi wa Karuni ni dhahabu tupu, dhahabu tupu.
Watumishi
Tajiri si mchezo.
jamani, wale 300 wanawake, 300 wanaume, hawa ni wafanyakazi, jumla na wafanyakazi 600 wa kumhudumia yeye kama yeye,
Karun wafanya kazi 600 kumhudumia upande wa kulia kushoto katika safari zake hivi
watu 600 msafara wake.
na watu 600 baghal na farasi, maanake vile vile 600, na sarji zile zote zimetandikwa dhahabu tupu.
600 vipo, 600 vipo.
Sarji yote ile ni dhahabu tupu. Fikiri huyo ukitazama tajiri gani sasa hivi kwa hayo msafara yake tu.
600.
Zamani walikuwa wafalme wajua haya mambo yanakuja kwa daraja. Aha, wakati sawa sawa. Kuna wakati mwingine wale wafalme yeye kitu anachoangalia ufalme wake tu, hawaangalii utajiri wa wananchi, ikiwa maskini, ikiwa
Ili kiwa mnyonge.
Tangu enzi ya zamani ilikuwa namna hii, wala yule mfalme haangalii maanake mali ya watu, hatakiwa una mali namna gani, tofauti na hivi sasa. Hivi sasa kuna dola zingine ufalme inaangalia mpaka mali ya wananchi. Kuna wengine hawaangalii, wao wanajua kipato tu. Katika zama ya Firauni, wakati wa Firauni alikuwa haangalii sana kama huyu Karun. Huyu Karuni kwanza, asli ya huyu Karun ni mpinzani wa Firauni, maanake yeye ni Bani Israili na
Firauni na Firauni alikuwa.
Firauni yeye Qibti ana dini ya wanajua ya kutengeneza wenyewe, dini ambayo walipewa Uislamu, lakini wakaiharibu mpaka ikawa si Muislamu, ni dini ambayo ya wanajua wenyewe, wanaabudu masanamu ambaye ya watu watukufu kabla yao. Na palikuwa na kitengo watu wa dini special wale. Naye Firauni ni mtu mwenye kuikamata utawala, na hii tangu zamani. Dini ni kitu kingine na utawala ni kitu kingine. Basi walikuwa wanaadhifiana mpaka inakuja hii wakati tulionayo sisi. Dini ni kitu kingine na utawala ni kitu kingine, lakini katika Uislamu hakuna hivyo. Katika Uislamu dini na utawala ni kitu kimoja. Sijui unafahamu. Dini ya Kiislamu ni tofauti, maana ya utawala wa Kiislamu ni tofauti na utawala Ambayo si Waislamu. Ndio watu wengi hawataki utawala wa Kiislamu. Kwa nini? Kwa sababu utawala wa Kiislamu na dini ni kitu kimoja. Kivipi? Anachaguliwa kiongozi wa kuongoza. Kwanza hiyo katika Uislamu, hiyo uongozi wa kutafutwa hiyo mpaka akakubali kishindo. Lakini leo uongozi anaweza ku kampeni na kila mtu anaitaka, Aha.
Anapewa yoyote.
Shafahamika katika dini ya Kiislamu uongozi shachaguliwa, huyu ni amir kwanza, amirul mu'minin au imamul muslimin, mwite ite jina lolote, au rais almuslimin, au tafute jina lolote kunafahamu, lakini ni moja tu, ushafahamu. Ukiita amir, mtumishi wa Waislamu, si mtawala. Manake utawala, kuwatawala, kuwadhibiti ni kitu kingine, na kuwa mtumishi wao ni kitu kingine. Sasa namchagua wewe ndiye amir wetu, lakini kuna lijna ambaye maulama wanamwangalia vizuri sana, wakimwona nakosea wanamkanya, ambie hili swala
Lazima akae katika mstari wa Uislamu.
Sasa akitaka yeye kuja upande, wanamvua pale pale, wanamweka upande, alafu wana kama mfano Ibn Mas'ud al-Julandi walimchagua watu wa Oman, wakamchagua kwamba yeye ni imam, ni katika wanafunzi wa Abu Ubaida. Ndio Abu Ubaida akafanya kazi kubwa sana, akapeleka utawala upande wa Mashriq na Maghrib. Sasa huyu Ibn Mas'ud al-Julandi huyu walipounda serikali ya Kiislamu Oman, wakaendelea, ikaja fitna kubwa sana. Hatuko katika tarikhi na nukta tu ya
Fahamisha jambo.
kufahamisha nao. Sasa huyu Ibn Mas'ud al-Julandi watoto ami zake sasa wakamfanyia hasad, na hii hasad tutahadhar naye, hasad kila mahala ipo. Hasad ni kitu kibaya sana. Wakamfanyia njama ya kuungana na watu wengine, watu wengine si wataji, mshafahamu. Sasa ikawa tayari, lakini kutokana na ile kosa, hadithi refu sana, walikamatwa. Baada ya kukamatwa, sasa katika sheria ya Kiislamu watu wale ni kuuawa. Nao watoto wa mzake na wamesoma pamoja, wamelelewa pamoja, na unajua mtu ikifika daraja kama hii ni mpenzi sana kwako, hasa ikiwa wanacheza pahali pamoja utotoni, wanasoma pahali pamoja, hili jambo linakuwa inashinda udugu. Ushafahamu? Maanake wanavyothaminiana wale watu. Sasa alipoona wakati ule wanahukumiwa kwa khiana, khiana kitu kibaya sana. Khiana popote bwana haina khairi, na khain hata serikali ya kitaut khain wanamnyonga kweli si kweli. Basi akaona ikamtoka chozi, akamwangalia watu, akaambia Hamiatan ya Ibn al-Julandi, umeona kutoka machozi. Wakamuuliza, wakamwambia hamiatan ya Ibn al-Julandi, ambaye imekutoka machozi haya, dalili ya kulia, unawalilia hawa. Je, unaleta hamia, maanake unaleta mahusiano ya kinasab, mahusiano maanake ya kinasab, damu vile, mbele ya mahusiano ya dini.
Ya uzuri.
Akajibu akaambia, la, hivi mnapofikiria sivyo, mimi sithamini dini, sithamini damu mbele ya dini, lakini tarahuman, naone huruma, maanake nakumbuka iliyokuwa madhi, kumbuka tulipokuwa tunacheza pamoja, nakumbuka tulikuwa tunasoma pamoja, nakumbuka tulikuwa. Akaambia hivyo, akaambia ni hiyo, akaambia atazim, kaa upande, huwezi kutongoza.
Wakamwengua hapo.
Wakamweka upande. Walipomweka upande, akaambia, akakubali kutii, lakini je, akamchagua mtu mwingine wa kuongoza. Je, yeye kanuna? Hakununa bwana, akafanya kazi kuliko kazi aliyokuwa akifanya, na kwa ikhlasi na kwa nia safi kabisa kabisa, na kila masecurity, kila wakimwangalia na wakimpeleleza, wakimfuatilia, utaona zaidi kuliko ile,
Mwanzo sura.
kwa sababu watu hao bwana wanathamini akhira yao kuliko dunia yao. Na tuige mfano wao sisi, tusithamini sana hii dunia kuliko akhira. Akhira ufanye uchumi tu ya kwenda kwa usalama huko akhira. Walimwachilia, wakamrejesha tena yule walimchagua, lakini hapana, ambia wewe tunakupa kama, wakamchagua tena mpaka tarehe kubwa sana. Na inatakiwa mtu awe na ikhlasi kwa kila jambo, kila jambo awe na ikhlas. Faati dhal qurba haqqahu wal miskina wa ibn as-sabil dhalika khairun lilladhina yuriduna wajha Allah wa ulaika humul muflihun. Dhalika khairun lilladhina yuriduna wajha. Hii ndiyo khairi kwa watu wanaitaka thawabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ulaika humul muflihun, hawa ndio watakaofuzu, wataondoka kwa usalama. Ikiwa kutoa kwao kunafahamu, wanatoa kwa nidhamu. Kuzuia kwao wanazuia kwa nidhamu. Nyendo zao, chakula chao, mavazi yao, maskani yao, kipande chao, kila kitu chao kinakwenda na nidhamu. Haikatazwi mtu asije kaelewa kwamba mtu akae na nguo chafu, akae na gari bovu, akae na nyumba bovu, taka, haina maana hiyo. Haina maana hiyo. Wevaa nguo mzuri, panda gari mzuri, kaa na maskini mzuri, lakini chunga sana nafsi yako isije kakupeleka pahali pabaya. Na hakuna kitu kinachomweka mtu sawa kama tawadhu. Tawadhu bana ni silaha kubwa sana kutumia.
Na tawadhu anaweza mtu akahadalika sana. Sasa akihadalika, ukimdhibiti mtu kwa utawadhu, basi tahadhari kuja kupitisha kitu kibaya ndani ya tawadhu, ikawa kile ni chambo cha nafahamika vizuri. Huyu Qarun, inakuja suala, kazi alikuwa akifanya na watu walikuwa wanafanya kazi kwake na wanastirika na maisha yao. Je, wataingia katika ile aya innal insana khuliqa halua idha massahu ash-sharru jazua wa idha massahu al-khairu manua? Ataingia bila shaka yote ataingia, kwa sababu mambo yote haya fahari aliyokuwa nayo ni fahari ya utaghi na fahari ambaye alikuwa Nabii Musa. Kitu kimoja alikuwa na Nabii Musa, na kama tulivyosema katika durusa, alikuwa ni msomaji mzuri, ana sauti nzuri sana kwa kusoma Taurati. Lakini sasa fabagha alayhi, akafanya ubaghi na kibri, kwa kibri kikubwa. Kwa hivyo hawezi kabisa kuingizwa katika ile kazi ile, maana hawezi kuingizwa pahali pazuri, akawekwa pahali pazuri kutokana na nia yake na ufakhri wake ile. Hakwenda kwa njia ya shukrani, anakwenda kwa njia ya farah ya utaghi.
Dubai.
Mpaka wakaambiwa katika ayati nyingi, wakampa wadhi na hawa makaruni wako wengi baada yake. Mfano huyu Karuni mkubwa ndio huyu, lakini makaruni mwingine wadogo wadogo baada yake wengi mpaka sasa hivi tunao, mpaka sasa hivi
Wafuasi wake.
mpaka sasa hivi wafuasi wake. Siku nyingine mtu anaweza akatoa mchango katika mambo ya mipira haya na nini, alafu mamilioni akapoteza, hali ya kwa majirani wanamzunguka maskini hawana chakula. Matokeo yake vipi mtu?
Makaruni nini?
Matokeo yake vipi?
Sheikh, kidogo samahani, kuna swala nitakuja kusahau, nimekuelekeza sasa, nataka kufahamu. Kuna kitu umesema khushui alilm wa lubi alilm, kuna maganda ya ilmu na kuna kiini cha ilmu. Sasa kidogo hapa nitaka kufahamu maganda dalili zake ni vipi ya ilmu, ni ya mfano wake
Maganda ya ilmu, mtu anasoma ilmu juu juu, hazami ndani. Unafahamu? Mfano kama sisi Waislamu kwa ujumla tunakhtilishiana katika masala fulani, ikiwa katika ibada au katika muamalat au mingine. Muamalat haina sana wala mirathi haina sana, lakini ibada kuna ikhtilafu nyingi.
sana,
Kitu cha kushangaa, ibada hii tulionayo saa 24, lakini mambo ya mengine yanajitokeza tu, yapo mara kwa mara, lakini si sana kama mambo ya ibada. Sasa utakuta watu wanakhtilifiana katika ibada, wanakhtilifiana katika ibada, huyu anasali hivi, huyu anasali hivi. Katika vitendo vya sala, huyu anasali mathalan udhu kwa kupaka kama hawa mashia pahali pengine, au unapaka juu ya khufu au mingineyo, ikhtilafu aina yoyote vile katika.
mfano wake
Aha. Sasa kushuru alilm Ni kuchukua ile ilmu uliyorithi, ile ibada, ile vitendo vya ibada ukarithi, uliorithi wewe, uliofundishwa. Lubbul ulum inatakiwa ukiona watu wengine wanafanya kinyume unavyofanya wewe, fatiliza
Ile jambo imefika wapi?
ile jambo. Aha. Sasa ukifatiliza kwa ukweli hasa
Jawabu
utapata lubbul ulum. Lakini ukikaa pale pale tu wewe pale ulipo pale, ushafahamu pale ulipo, basi inakuwa wewe unatumia kushuru ilm. Siku nyingine utatumia utakuwa na ushahidi ya hadithi na nini. Siku nyingine ile hadithi unayoitegemea imetengenezwa, si sahihi kwamba inatokana na Mtume, ni dhaifu ile hadithi na nyingine mengi tu.
dhaifu.
Natoa mfano kidogo, na siku zote naambia na ushafahamu.
Hapo nishafahamu. Upande mwingine ukasema walmakan walmalabis na albikri walfarj, matumizi yake. Haya mawili nimefahamu. Mathalani kama nilivyosema, usifanye tumbo lako kama kapu, kitu unachomeka chomeka, ufanye kwa ile. Lakini katika sehemu moja ukasema upande wa farji, farji usitumie hovyo hovyo.
Upande naam, naam,
Sasa kidogo hapa ni kwa sababu umesema elimu sio matusi, hili jambo nikilizungumza, lakini ufahamu watu wanaweza kaelewa hivyo, lakini nataka kufahamu nisije nikabeba kitu sicho.
ndio sawa. Hata ile farji ile
Kutumia kwake matumizi yake ni
kutumia kwake haramu inajulikana.
sawa, ninakusudia kwenye halali.
Haramu inajulikana kama ni haramu, lakini ni vile vile ile halali uwe na mipango kama chakula, sio? Umenifahamu? Isije wewe ile jambo unalitimilia sana bila kipimo.
Bila mipaka.
Lazima ile jambo unafahamu, hasa na wanasih hawa vijana, maanake sisi tunatoka huko huko na tumeiona hasara yake. Sasa mazali tunayoona hasara yake, tunawapa nasaha hawa vijana wasiojua, bado hawajajua hasara yake. Kwa hivyo lazima aende kwa nidhamu, kwa mpangilio.
Asubuhi umekula, mchana umekula, asubuhi umekula, jioni umekula, imekuwa kama dozi
Unafahamu? Hata huyu jogoo wana nidhamu hao, sifikiri ila nini, wana nidhamu, wanyama wana nidhamu bwana, wana nidhamu.
jogoo
Sasa haya lazima uiweke kwa njia ya unidhamu hasa, la si hivyo utapata hasara.
taratibu za kijamii.
اللهم علمنا ما لم نعلم، فهمنا ما لم نفهم، إنك أنت العز وأنت الحكم وأنت على كل شيء قدير. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك يا رب العالمين. اللهم قو وحدتنا واجعل المحبة بيننا وارزقنا من حيث نحتسب ومن حيث لا نحتسب، واجعل عاقبتنا خيرا ما نحن فيه. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.